Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, tunaendelea na Surat Al Muddathir, na jana tulisimama katika aya ya 10. Leo tunaendelea na aya ya 11. Tutapitia mbio mbio hizi aya, halafu tutaelezea kisa cha sababu za kushuka hizi aya, alafu tena tutarudia tena katika kuchambua chambua kila aya kwa urefu zaidi. Aya inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, dharni waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wamahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu sauda. Aya hizi zinafaa kuchukuliwa kwa pamoja, kwa kuanzia dharni wa man khalaqtu wahida, baada ya kuelezea watu faidha nukira fi naqur fadhalika yaumaidhin yaumun asir ala lkafirina ghairu yasir, kwa makafiri haitakuwa siku nyepesi siku hiyo, ngumu sana, na hasa kiongozi wao ambaye kisa hii sababu za kushuka nasema ni Walid ibn Mughira, babake Khalid ibn Walid. Dharni dharni wa man khalaqtu, niache peke yangu mimi na yule ambaye niliyemuumba, niache mimi wahida peke yangu. Dharni wa man khalaqtu wahida, niache peke yangu na yule niliyemuumba. Dharni hadha bimaana nini? Ni uslubu tahdid, kutishia huyo mtu na kumpaza moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa moyo kwamba isikushughulishe jambo la mtu huyo. Walid ibn Mughira ndio anayetaja sifa hizi, tutaelezea alafu maana ni kusudio wahida hapa baadaye inshallah. Dharni, niache, waman khalaktu, na huyo niliyemuumba, wahida, niache peke yangu, waljaaltu lahu malan mamduda, na nikamjalia awe na mali mingi. Mamduda sio malan kathiran, bali mamduda mumtadda, iliyotawanyika, iliyoenea kama kitu umetandika busati, mamduda. Na uslubi hapa tumesema hizi aya zinakuja wahida, mamduda, shuhuda, tamhida, zinaelekea mfumo huu wa malizikio aya, fawasil ayat. Wajaaltu lahu mala mamduda, inasemekana mali yake imetambaa mpaka imefika hata na mabustani kule Taif. Na Makureshi, baadhi ya Makureshi matajiri wale walikuwa na mashamba yao Taif, wanamiliki mashamba, na inasemekana matunda yake haya si wakati wa joto wala si wakati wa baridi, kila aina matunda katika shamba lake. Sikwambii utajiri aliokuwa nao. Jaaltu lahu mala mamduda wa banina shuhuda. Mala mamduda, mali ya wingi wa kupita kiasi, na watumwa na kila kitu, na wabanina shuhuda, na banina waja vijana wake, watoto wake wenye kushuhudiwa. Au daiman ukimwona unamshuhudia yeye kaenda na wane watano katika watoto wake, anafuatana ile heba aliyokuwa nayo na watoto wake wote, ashabu nini, fasahati lugha, ashabu nini, ashabu nini, shajaa, walikuwa mashujaa. Natosha ukisikia tu Khalid bin Walid, saifun min suyufillah, saifullah almaslul. Sasa amesallahu Allah, ameutoa kwenye ala yake kwa ajili ya makafiri tu. Sifa zake huyu Khalid bin Walid baada ya kusilimu, nasemekana watoto wake watatu waliosilimu, Alwalid ibn Alwalid na Khalid ibn Alwalid na mmoja katika baina Hisham na Umran ibn mmoja katika unasema Hisham, mwingine unasema Umran, Amara ibn Alwalid ibn al-Mughira. Na huyu Khalid Alwalid ibn al-Mughira kisa chake kinanukuliwa katika hasa sura hizi tatu, Mudaththir, na katika wengine wanasema hiyo, wengine wanasema watu wengineo.
Katika Surat Al-Qalam, Nun al-Qalam, kule kunasema nini katika za aya za kule? Fala tuti lmukadhibin waddu law tudhinu fayudhinu la tuti kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin na baada dhalika zanim an kana dha malin wa banin, hata ikiwa na mali chungu zima na watoto mashujaa nini. Na hii hizi zimetajwa hapa na sura taban, sura Fussilat, kisa cha baina hal ni yeye Walid ibn Mughira alikwenda kwa Mtume saa sallam, tutaelezea baadaye, na kumwambia awache kutokana na miungu ya Makureishi, masanamu, aache hivi na anachokitaka tutampa. Alafu Mtume saa sallam akamsomea Surat Fussilat baadhi ya ayat, na ikiwa ni yeye au Utba ibn Rabia, wamesema aqwal katika mufassirini wamekwenda kwa huyu au huyu, lakini hapa hasa wengi wao muttafiqun ala annahu Alwalid ibn al-Mughira, ndio yeye, kwa sababu za kushuka kwake kwamba namna gani hizi aya zinavyotaja na nini kasema katika kuhusu maelezo haya, tutasherehesha inshallah kidogo. Lakini hapa dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, vijana wanashuhudiwa kwa uhudari wao, ushujaa wao, hikma, kitali katika vita, katika mashairi, katika mambo mbalimbali, wako mstari wa mbele, wabani shuhuda. Alafu anasema nini? Wamahadtu lahu tamhida, wamahadtu lahu tamhida, na nini, tukamtengenezea mambo vizuri kabisa. Ardhi mihada imetandikwa, imetandazwa, imetengenezwa vizuri ili watu waweze kuishi. Na asli ya neno mahdi taban ni kwa kizungu wanasema cradle, min almahdi ila lahdi, taallam min almahdi ila lahdi, jifunze wewe usome utoka katika kitanda chake cha mtoto mchanga cha kubembelezewa kile mahdi mpaka lahdi, unaingia kwenye mwanandani, unasoma tu yatoke wewe mchanga au walishi una pick maneno na neno kusikia na kujifunza na mwaka moja mwaka nusu mpaka unaingia katika mwanandani unasoma mpaka roho unatoka min almahdi ila lahdi. Ni mahdi yani yule mama kumtandikia mtoto wake akambembeleza akapata kulala uzuri, kumpangia na kutengeneza, basi Mwenyezi Mungu amekutengenezea kila kitu. Mumahad lak, ukitumia neno mumahad yani maana umetengezewa kila kitu. Wamahadtu lahu tamhida, yani nimemtengezea kila kitu katika neema zote unazojua, si ilmu, si watoto, si hikma, si utukufu. Yeye ndio kiongozi wa kabila la Bani Makhzum, Walid ibn Mughira, si shujaa, si yani kila kitu katika sulta, power na kila kitu. Kwa hivyo wamahadtu lahu tamhida. Kwa hivyo anataka nini tena? Thumma yatma'u an azid, anatamaa bado nitamzidishia, na hii an azid nimpe mimi yani sio kwamba tafuta mwenyewe. Thumma yatma'u biziada, an azid lahu, na kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu kikubwa zaidi kwa nini tena baada ya Muhammad nimwondoe nimwekee sasa, maanake mpe utume tena. Kalla na kalla nne zinafuatia huko katika sura hii. Thumma yatma'u an azid, kalla kalla. Na kwa nini kalla ya Rab? Liannahu kana innahu kana liayatina anida, alikuwa anida liayatina, ishara zetu na aya zetu akiwa akizifanyia inadi. Na inadi ni steji kubwa kuliko ile kukataa tu kitu. Inadi ni unajua hii haki na ukaipinga na ukaita hii ndio njia sahihi, sitaki, lazima anida. Bora yule mtu kakataa tu kapinga, lakini kwamba anafanya inadi na kwa sababu yeye ndio sababu hasa, kama zinavyokuja aya kwamba yeye wakaweka watu wote kwa kalima moja, watu wote wakikuulizeni semeni mchawi, kama aya zinapokuja chini, msiseme chochote ila si kahinu, sio kuhani, Wala sio mwongo wala sio majnun wala sio yote, illa huwa sahir yasharu nas, anawafanya watu uchawi mpaka anagombanisha baina ya baba na mtoto, baina ndugu, baina mtu mke na mume. Watu wamefarikiana, huyu kenda katika dini mpya na huyu katika dini ya masanamu na ushirikina. Yani watu wamegombana, mtu na babake, mke na mume wagombana, watoto na ndugu wanagombana. Kwa nini? Akaja ndio uchawi wake ndio fanya hivi. Tazama, hakuna neno utasema kwamba mwongo as-Sadiq al-Amin mara kisha kwa mwongo kwa siku moja tu, haiwezi kuwa. Kwa hivyo hizi aya zinasema kwamba huyu mtu thumma yatma wa nazid, kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu sauda, tutamtumbukiza katika mateso yasiyowezekana. Sauda wa suud, yani kupanda, yanazidi tunakuzidi, lakini mateso yasiyowezekana yani kustahimilika. Na ikiwa tutachukua hizi aya zote kwa pamoja, hata tutizame innahu fakkara wa qaddar, kwa hakika yeye alifikiri na akapima akakadiria. Fakutila kaifa qaddar, basi fakutila kaifa qaddar, kutila ameangamia. Kutila linsanu ma akfara, katika Surat Abasa, ameangamia na kupata adhabu kali kwa kufuru, kwa kule kukufuru kwake. Au na aya inagawika sehemu mbili, kutila linsan, ameadhibishwa, ameteswa binadamu, ameangamia binadamu. Ma akfara, kukufuru kulioje kukubwa. Ma akfara maana inaleta maana mbili, ukichukua moja kwa moja kutila insanu ma akfara, ameangamia kwa kule kukufuru kwake, au kusema kutila insan ma akfara. Ma akfara uslub ya nini? Taajub, kufuru ulioje kwa nayo. Kwa kizungu wanayo wanatumia what a big house, what a beautiful house, what a, uzuri ulioje, ma akfara, kufuru ulioje alikuwa nayo. Ukizuia, ukisimama katika kutila insan, ameangamia binadamu, ma akfara, kufuru ulioje, au kutila insanu ma akfara, ameangamia kwa nini? Kule kufuru kwake. Tayib, tukitazama hapa kutila, fa kutila, basi ameangamia. Kaifa qaddara, vipi alivyopima. Watu wote wanataka kauli yake, sema ya Abul Walid, tukamate uzi mmoja, kwa sababu watu wakija geni, mahujaji karibu wanakuja, kila mmoja atasema lake. Huyu kasema mchawi, huyu kasema mwongo, huyu kasema majnun, mwenda simu, kasema shair, huyu kasema kuhan, kahin. Tukamate uzi mmoja. Wakamwambia thumma, kisha kutilia nguvu zaidi maangamizi haya, thumma kutila, kisha ameangamia. Ma akfara thumma kutila kaifa qaddara, vipi alivyopima, kule kupima kwake na kutoa kauli, ushauri wake ndio uliokuwa unafatwa na watu wote. Anasema hapa kaifa qaddara thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawl albashar. Saurhiqu sauda kule hapa sausihi saqar, sausihi saqar. Huyu bwana thumma kutila kaifa qaddar, kisha ameangamia vipi alivyopima, akakadiria mambo, akafikiri, akasema ngojeni nitakupeni neno gani, wacheni nifikirie overnight, nikalalie jambo hili mpaka nijue la kusema. Thumma nadhar, ikisha akatazama. Thumma abasa, abasa watawalla, kukunja uso, wajhun abus, abusan qamtarira, abasa yani ile kuonesha hamaki zako na dhiki na kutafrika, unakunja uso wako. Thumma abasa, alafu abasar, abasara kanuna basar. Kule sura inayofuatia sura al-Qiyama, kuna wujuhu yaumaidhin nadhira, zina bashasha, zina furaha, ila rabbiha nadhira, vikimtazama Mola wake. Wa wujuhu yaumaidhin basira, nyuso zitakuwa Zimenuna, zime tafrani, tadhunnu an yufala biha faqira. Kwa hivyo hapa thumma abasa wa basar, kakunja kipaji chake akanuna na nini, imechukuliwa athar qadim kutoka kwa wale, ikanukuliwa na kuja mpaka kufika hiyo athari iliyonukuliwa, ikachukuliwa nini katika athar, kachukua katika nini, katika mambo yalikuwa kishazungumza zamani na watu wa kale katika vitabu vilivyopita au katika nini, yutha in hadha, haya si chochote ila qaulu lbashar, haya maneno ya binadamu tu, sisikie kama kasema maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hii wahi unashuka, qaulu lbashar. Ala, kupinga kwako na inadi yako imefika mpaka stage hiyo. Kwa hivyo sauslihi hapa tena, hapa hata ile uslubu sio sanuslihi kuonesha adhama kwa nuni liljam, nuni ljam, sauslihi mimi peke yangu, kwa sababu kule juu kishasema dharni wa man khalaqtu wahida. Tutachambua tena, tutapita mbio mbio sasa kwanza, lakini tutarejea tena ili tupate maana zaidi ya the hidden meaning, sasa maana iliyofichika ndani katika ayat, ili tuweze kufahamu kisa hichi vizuri zaidi. Sauriqu sauda innahu fakkara qaddar faqutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma abasa basar thumma nadhar thumma abasa basar thumma adbara istakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Hii ndio kauli aliyosema, in hadha illa qaulu bashar. Haya, chukueni maneno haya, tawanyikeni. Mkiulizwa kitu semeni hivi ndio sahihi, ili muwe na kauli moja, muonekane wote, mbona sema hivi, ina maana kweli yule bwana yule mchawi yule. Astaghfirullah, wasema sahirun au majnun, wanakuwa akiambiana. Haya, nasema kwamba kisa hichi Walid ibn Mughira, Mwenyezi Mungu amempa mali, amempa watoto, anasemekana watoto 13 alikuwa nao na wengi hawa, na ndio alikuwa yeye ndio sultan mwenye sultan na jaha na pawa, anafanya anavyotaka. Alikuwa yeye ndio kabir qaumi, chief wao Bani Makhzum, na alikuwa fasihi lisan. Wewe ukimpeleka katika mashairi yupo, ukimpeleka katika hikma yupo, ukipeleka katika masala kuna ugomvi baina huku na huku, utamwona yeye mstari wa mbele ndio anakuwa kama ndio mkubwa wa kaumu katika makabila ya Quraysh. Na Mwenyezi Mungu amemruzuku kila kitu cha kuneemeka katika duniani, alafu kisha akawa jeuri kama hivi. Tukitazama kisa cha kwanza, nini tuseme? Anasema katika Dari Nadwa, katika baraza yao, kilabu yao, kilabu ya kukutana na kupeana peana, kutupiana mashairi na nini, ndio mikutano yao yote anafanya nje ya Kaaba pale katika Dari Nadwa, nyumba ya nini Nadwa. Leo vilabu vyote vya mpira wewe ita nadi ya nini club, eh? Na katika vilabu au watu pahala ni mkusanyiko wa watu kwa malengo fulani. Kwa hivyo hapa katika Dari Nadwa amekaa, alikuwa kwa Abu Jahil, amekaa pale Walidi ibn Mughira mwenyewe, amekaa Abu Lahab, tabat yada Abi Lahab, eh? Amekaa Abu Sufyan, amekaa Nadhar ibn al-Harith, amekaa Umayya ibn Abi Salt. Huyu Umayya ibn Abi Salt katika watu kabla kushuka wahi ni watu ambao walikuwa wakidharau na kutukana masanamu, na mashairi yake na hikma zake kwa hikma kubwa sana, yani kama kwa kabashiri wa utume kabla hajapewa utume wala hatopewa. Na yule ulipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini apewe yeye? Mimi ndo mashairi, mimi ndo la huyu, thumma yatma nazid Walid ibn Mughira, kila mmoja tukawa vigogo, na kwa nini sijapewa mimi? Na mmoja tukawa pia Umayya ibn Abi Salt. Huyu Umayya ibn Abi Salt huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda hata kusikia maneno yake, na lao ingelikuwa katika Qur'ani imeshuka kwa baadhi ya maneno ya Umayya ibn Abi Salt, basi washirikina wangelipata maneno ya kusema, unaona, kachukua kwa Umayya ibn Abi Salt. Katika watu mahunafa wakati wa kabla ya nini kuja Uislamu, wakati jahilia, kabla kuanza kushuka kwa wahi, walikuwa kuna watu wachache walikuwa katika hanifia samha, yani watu wasomili huku wala huku wala sufata yote, lakini nini, wanajua kama masanamu si miungu wa Mungu.
Na wakiwatukana. Mmoja babake Said ibn Zaid tulimtaja hapa, Zaid ibn Amr, Said ibn Zaid katika watu 10 ashra mubashirina bil janna, babake Zaid ibn Amr yeye pia alikuwa ndo top katika mambo haya, akipinga akisema uongo, ya Rab tuoneshe ukweli, hasa hawa masanamu ya uongo. Yani yale alikuwa akitafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwenda kutaabad katika Ghar Hira, walikuwa wengine wa katika mtindo mmoja Umayya ibn Abi Salt, na mashairi yake yote kitaja tauhid, utukufu wa Mwenyezi Mungu yupi hamjui wala haujashuka bado, lakini alikuwa mashairi yake ya hikma kubwa sana, lakini kakataa, kakufuru mpaka kufa kwake, na kaishi muda anaona kama kwamba utume umemponyoka katika grupu hiyo, maanake vigogo watupu hao ndio waliotajwa hapa, ndio sanadid Quraish hawa wanakaa tuzungumze nini? Haya, anasema alipokuwa anakaa anazungumza, jamani, wakati wa haji unakuja huyu Walid bin Mughira ndo anauliza sasa, ikiwa watu wanakuja tuseme nini? Na wewe ndo mwenye hikma, wewe ndo nini? Mmoja kati yao akasema, ikiwa wanakuja watu tuseme huyu mshairi shair. Akawajibu, na mnasemaje? Alwalid ibn Mughira anasema shair, sami'tu kalam Abil Abras, Abid ibn Abras katika Ashar Muallaqat ilikuwa ikitundikwa Alkaaba, yale mashairi yalikuwa mazuri. Ibn al-Abras, nimesikia mashairi ya Umayya ibn Abi Salt, ndio huyo na yeye yupo pale, na wengineo na wengineo wote tumesikia. La wallahi, maneno yao yote yanakwenda njia moja na maneno ya Muhammad yanakwenda njia nyingine kabisa. Haya yote tumesikia. Wanasema kwamba hawa maneno yao kwa masala kwa mwamwita huyu mshair, wallahi araftu shair kullu, shairi yote nayajua mimi hapa na wenzangu wengi, na akisikia tu huyu maneno yake sana, si mshairi huyu, wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu. Mwenyezi Mungu anamtetea hata kama anavyosema, la wallahi sio shairi, shairi kulluhu maneno tofauti, kalamu la yushbihu kalamu shuara, hamna shubha yoyote kalamu ya maneno yao tofauti, wa kalamu Muhammad laisa bikalami shair. Tafuteni jingine la kusema. Wakasema basi tuseme nini? Tuseme alikuwa kahin. Kahin akasema la wallahi ma huwa bizamzamati lkahin wala saj'ihi, yale maneno wanapogojoka na kusema yale na kudanganya watu, maneno mengine yasiyofahamika makuhani, alafu akakwambia ni mambo ambayo kama jini anamshukia anamweleza, la la la, sio katika haya, tofauti kabisa. Ma huwa bikahin. Tayeb, tuseme nini tena? Sitoshe makuhani hawa yusadiqu yasduku wa yakdhib, wanasema kweli na wanasema uongo, wanatana tunajua sana tusema uongo. Walakini Muhammad ma kadhaba Muhammadun qat, ushahidi wa kafir wa shahida shahidu min ahli, ametoa ushahidi upande wao wenyewe kwamba nini, kwamba Muhammad walhaqu ma yashhadu bihi aladu, adui akitoa shahidi basi hiyo ndio inakuwa haki. Kwa hivyo sio la shair wala sio kahin. Basi tuseme majnun. Akasema laqad arifna aljunun, tunaujua vizuri Abu Walid ibn Mughira sio wandazimu unakuwa hivyo. Mambo ya mwandazimu unamjua tu akisimama mbele yako. Kwa hivyo tuseme nini basi? Sahir, walaqad arifna suhara, nasema tunajua wachawi walivyo, binafathihim wa uqadihim, annafathat fi aluqad, sio kupuliza puliza katika mafundo na nini kama ilivyokuja kula. Tunajua wanafathihi wa aqdihi ni kauli ambayo ikitumika katika kuhusu wachawi sana katika wa min sharri nafathat fi aluqad wa min sharri hasidin idha hasad, sio? Kwa hivyo naarifu binafathihi wa aqdihi, haya yote sio hafanyi Muhammad.
Wala huwezi kumwita kwamba yeye ni mchawi abadan. Kwa hivyo sio hivyo na hivi. Washirikina wamehamaki, washirikina utafrani huyu alipoondoka pale hakuna maafikiano yote. Kumbe anakwenda kule akafikiria vizuri, nini niseme, haya yote bado hajapata solution bado, nini cha kusema. Sasa akenda, kwa sababu hapa alipoona kuwa kaondoka akakasirika, aliona kwamba kwa sababu yeye ndo aliotumwa kwenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili amweleze, amdanganye pesa, anataka ufalme, anataka nini. Aliporudi karudi uso mwingine kabisa. Wanasema anaapa, nahlifu billahi, Abu Jahil, laqad jaakum alwalid bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi. Kaja na uso mwingine, kaondoka hapa na hamasa na kwenda kumwambia Muhammad tamzuia nini, karudi kimya, akaingia akarudi, watu wasema laqad saharaka Muhammad, hal asba'at, umeshabadilisha dini, manake umeshabadilika, umeshakuwa mwendawazimu sasa, umeingia pamoja nao. Walimwambia hivi. Kwa hivyo Abdul Walid taban akasema maneno mengi nimesikia, laqad sami'tu, nimesikia maneno kutoka kwa Muhammad, sio maneno ya kuonesha kwamba huyo mtu la mwendawazimu wala shair wala sahir. Basi akaambia atruku washanu, mwacheni na jambo lake jamani, msimwingilie. Ikiwa watu wengine watakuja watampiga watamfanyia waadui wamshinde, halas, sisi tumepukana nayo, hatujataabika katika jambo hilo. Ikiwa ameinuka juu na fahari inakuja kwa nyinyi Makureshi, kwa hivyo bora atruku washanu. Akaambia la wallahi, huyu mtu kabadilishwa maneno. Abu Jahil kamfuata, bwana, hebu tuambie Aba Abd Shams, ya Aba Abd Shams, Walid pia jina jingine, Aba Walid anaambia tuambie, watu tumekaa wanasema kwamba wewe umeshabadilisha dini, na kweli umebadilisha dini wewe? Akaambia sikiza, nimekaa nimefikiri sana mimi kuhusu amri Muhammad, na ndio kwa maana nimeondoka, sijataka nini, nataka mimi nichukue wakati ili ninapoamua niamue kitu. Akasema hakuna jambo la kumzulia, kwa sababu kweli ni maneno kweli ya Mwenyezi Mungu, hakuna jambo la kumzulia, ndio inadi yenyewe hiyo eh? Kwa hiyo amedhibishwa nini kwa inadi yake inaokana liayatina anida, anajua haki lakini anaipinga. Akasema nimeona kwamba tumwite sahir, aqrabu qaul ya kumzulia ni sahir, liannahu yufarriqu baina almar'i wa abihi, anagombanisha baina mtu na babake, baina ndugu wawili, baina mke na mume. Hiyo ndio kazi yake. Kwa hivyo huyu tumwaseme sahir, watu wote wakamate kauli hiyo. Basi wakaondoka hapo, kauli wote wote wakija mahujaji, ndio musimu unaanza, tumseme sahir, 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 sahir. Tutatizama na baadaye inshallah kuelezea katika Surat Fussilat kile kikao baina yeye na Walid ibn Mughira, au wengine wakasema Utba ibn Rabia. Tutatizama kesho ili tukiendelea tukizielezea tena hizi aya hizi, itakuwa tushafahamu makusudio na sababu za hizi aya kushuka. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.